Uhali gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi chetu kutoka Rabi Online School TV. Majina yangu naitwa Mwalimu Yohana Kambarage Mashini. Kama ni mara yako ya kwanza, basi tunapenda kuona ukisubscribe channel yetu, like, comment ili uweze kupata maudhui yetu pale ambapo tukaweza kuyatoka wakati, na tutafurahi sana kuona ukitusapoti kwa namna hiyo. Na asante sana kwa kuendelea kufuatilia, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba support yako ni muhimu sana katika kufanikisha channel yetu kukua na kuendelea mbele, ili iweze kuwa endelevu, iwe progressive na kuwe na mwendelezo mzuri wa kuweza kujifunza, sio tu kwa sasa, hata kwa baadaye pia. Na leo ningependa tushirikishane kitu kinasema umuhimu wa kuishi na watu vizuri, the importance of living with people in a good way, or the importance of having potential people. Umuhimu wa kuishi na watu vizuri au kuwa na watu sahihi. Kuwa tu na watu haitoshi, bali kuwa na watu sahihi inatosha zaidi na ni nzuri zaidi. Tunaamini katika watu tulionao kuna watu wa aina nne. Aha, kuna watu wa aina nne. Kuna watu ambao wanaitwa divine connectors. Divine connectors ni wale watu ambao wanakuunganisha wewe pamoja na kusudi lako. Yaani ni watu ambao wamekuja kwa ajili ya kuunganisha na masuala ya kimungu. Divine connectors. Divine means heavenly oriented, yani mtu ambaye anakuunganisha masuala ya kimungu, masuala ya imani, masuala ambayo atakusaidia wewe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini aina ya pili ni wale wanaitwa gifted men. Gifted men ni wale watu ambao ni wana kipawa, wana kipaji. Mtu anaweza kuwa mwimbaji, mtu anaweza kuwa mpiga kinanda, mpiga gitaa, mtu mwingine anaweza kuwa ni mchezaji, mwimbaji mzuri wa music, mwingine anaweza kuwa ni mahesabu mazuri, mwingine anaweza kuwa ni mtu public speaker, mwingine anaweza kuwa ni dereva mzuri. Kwa hiyo hao wanaitwa gifted men, ni watu ambao wana vipawa. Unaposema kipaji unaelewa, lakini kipawa ambacho kinaweza kukusaidia wewe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Yaani unaweza kuwa motivated. Kwa mfano mimi nilikuwa na rafiki yangu alikuwa anapenda sana kupiga gitaa, lakini pia alikuwa mtaalamu wa kinanda. Kwa mimi kutokana na kile nilijifunza kupiga kile ni kinanda. Kwa nilikuwa napenda sana kuona siku moja na mimi napiga kinanda, lakini kwa shauku ile Mwenyezi Mungu akanikutanisha na mtu ambaye anayo uwezo wa kupiga kinanda, akanifundisha mpaka sasa najua kupiga. Kwa hiyo kwa uwezo huo basi unahitaji watoto gifted men, lakini pia unahitaji watu wanaitwa men of influence. Unajua watu men of influence wewe, watu wenye ushawishi. Anaweza kukupigia kweli, anaweza kusema jambo sehemu fulani linaeleweka. Unajua kuna mtu akifika sehemu akisema jambo lazima si mmoja tu, jambo lako linafanikiwa. Hao watu tunawahitaji katika maisha yako, sio kama machawa, wengine machawa, watu ambao wanafanya kitu kwa maslahi fulani. Ni watu ambao wanakuja hata kitu chochote kwako. Is non profitable person, yani ni mtu ambaye lengo lake kubwa ni kukusaidia wewe ufanikiwe, yani ndio furaha yake. Ndio hao watu tunawahitaji, men of influence, watu ambao wanataka kutetea, watu ambao wanaweza kukusemea sehemu na ukafanikiwa, sio katika kutetea katika pabaya, katika kutetea haki yako. Kwa wakati mwingine unaweza ukaonewa, naona, lakini kwa namna ukiwa na watu ambao wanaweza kukusemea, basi inakuwa bora zaidi kwako na utafurahia maisha. Lakini aina ya pili, ya nne na ya mwisho tunaita watu burden bearers. Burden bearers ni aina hii ya watu ambao wanataka kuchukua magumu yako, those who can wear your shoes, those who can take your problem as their own, kwamba ni watu ambao wanaweza kuchukua tatizo lao, changamoto yako kama za kwao. Yaani mtu ambaye anaweza kukutetea kweli kweli, anaweza kalia na wewe, anaweza kafurahia na wewe, yani wakati wote yuko na wewe. Ni watu ambao wanaitwa burden bearers. Ni mtu ambaye anaweza kuchukua mzigo wako, kumwambia shida yako kweli, anaweza kaichukua kama ya kwake na kushauri katika njia nzuri, na ukatoka hapo ukiwa na furaha, ukiwa na ushindi. Naona. Kwa hiyo kuna watu hao wanahitaji aina nne nimekuambia. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuishi na watu vizuri, kwa sababu watu wana nafasi kubwa sana kufanikiwa na kufikia malengo yetu vizuri. Kuna mtu akiingia maishani mwako anaweza kufanya maisha yako kubadilika, lakini kuna mtu mwingine akiingia maishani mwako anaharibu kabisa maisha yako. Kwa hiyo ni jukumu lako wewe kuweza kukaa katika line ambayo itakukutanisha na watu sahihi. Kwanza kabisa uwe na malengo. Malengo yanaweza kukutanisha na watu ambao ni sahihi na ataweza kusaidia wewe kufanyaje kuweza kufikia malengo yako. Lakini pili, lazima pia wewe mwenyewe ujitambue, Uwe na self awareness kwamba nahitaji watu gani. Je, nahitaji burden bearers, nahitaji men of influence, nahitaji divine connectors, nahitaji burden bearers, nahitaji gifted men. Kwa kama unataka kukuza kipawa chako lazima ukutane na watu ambao wanaweza kuki nourish, kukisharpen kipaji chako, kukifanya king'are na kufikia sehemu husika. Lakini faida nyingine ya kuwa na watu, kuishi na watu vizuri, maanake inakutengeneza wewe kuwa mtu ambaye ulikusudia kuwa. Kuna watu wanaishi katika maisha ambao unasema mimi sikukusudia kuwa hapa. Ni kweli kabisa. Kushatambua hilo, maanake wewe hujui umejitambua. Kwa hiyo kuna watu wanaishi maisha ambayo hawakupaswa kuishi maisha hayo. Ikiwa ni kwa sababu gani? Kwa sababu hawakupata watu sahihi wa kuweza kuwashauri. Kuna mtu mwingine hata alipokutana na mtu akamshauri aende kaoe. Kumbe wakati wa kuoa ulikuwa bado, ilitakiwa afanye kitu fulani ndio aoe. Kuna mwingine hata alipopata hela akamwambia nunua gari, gari mwisho ikaharibika. Kumbe ilitakiwa kumbe ili upate gari uweze kuwa na biashara au source of income ambayo hiyo source of income itakupelekea kununua gari, lakini ile hela bado inafanyaje? Inazunguka. Kuna mwingine alipokutana na mtu alimkutanisha na mtu kwenye mahusiano hivi akampa na ujauzito. Kumbe itakiwa huyo mtu tengeneze urafiki ambao utafikia hadi kwenye kwenye mahusiano mazuri ambao angeweza kuwa na ndoa sahihi. Mwisho wa siku huyu mtu anaishi kwenye breakdown na kuwa single mother au single father. Kwa hiyo katika namna hiyo unahitaji sana kutulia ili uwe na watu sahihi wa kuweza kufikia sehemu ambayo ni husika. Wewe unafahamu watu gani ambao ni sahihi kwako? Tupe maoni yako ni kwamba ni watu gani ambao unaona kabisa kwamba huu ukiwa nao utafanikisha malengo yako. Je, ni men of influence, divine connectors, gifted men au burden bearers? Unahitaji watu gani kati ya hawa? Tupe maoni yako, tafurahi kusikia kutoka kwako. Asante sana. Mwenyezi Mungu akubariki.